Tuepuke nini na kueleza faida zake, faida za humu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama namna tulivyosomewa katika aya tukufu Mwenyezi Mungu aliyosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya hii yatosha kueleza somo ya Ramadhani, kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema, enyi ambao kwamba mlioamini, watu wa imani, basi Mwenyezi Mungu amewafaradhia nyinyi, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhia nyinyi somo kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama namna waliofaradhiwa watu wa nyuma. Tusione ni ajabu au ni bina, muona wana tumefaradhiwa sisi wana. Watu wa nyuma walikuwa wakifunga na somo zao zilikuwa ni ngumu zaidi kushinda zetu. Lao ukisoma somo za watu wa nyuma utaona ni kubwa zaidi. Ukimwangalia Nabii Nuh alikuwa akifunga maisha, ufunga siku zote ufunga. Ukimwangalia Nabii Daud siku alikuwa akifunga, siku alikuwa akiwata, siku zote. Ukimwangalia Nabii Musa alayhi salam alifunga siku 50. Ukimwangalia Nabii Isa alikuwa akifunga, yani mitume alikuwa akifunga. Tena somo yao ilikuwa hairuhusiwi kuzungumza. Lao utazungumza somo yako itakuwa ni batil. Ukifunga funge kila kitu, funge kula, funge kunywa, funge kuzungumza. Hayo ungeliweza, ingebidi labda utegamu katika mdomo hapa. Maana ukizungumza somo ni batil. Lakini sisi alhamdulillah tufunga kwa masaa maalum, tunaweza kuzungumza, kumtaja Mwenyezi Mungu. Hii ndio katika neema kubwa sana. Na katika faida moja somo kupatikana, la'allakum tattaqun, nyinyi katika hili somo mtamcha Mwenyezi Mungu. Yaani ndani ya somo katika faida yake moja ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na katika faida nyingine somo, kwa kuwa somo ndio ibada, na hii ni kuonesha ndio mtihani wa Mwenyezi Mungu kumjaribu mja wake, kwa kuwa mja wake hawata kitu kipendacho kwa sababu ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu upate radhi na ufaulu. Maana somo hakuna mwenye kukuzuia. Wewe ukaenda kununua chakula ukila, nani atakuzuia? Lakini ukawata kwa sababu ya kumpenda Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hufurahika na ndio utapata radhi zake na ndio utafuzu. Na saumu ni katika mazoezi na tamrini ya nafsi, yaani wewe kuweza kuidhibiti nafsi yako, kuweza kuhifadhi nafsi yako kwa kuisafisha na kuitahirisha. Saumu katika hikma kubwa ni kupatikana takwa, kwa sababu kila kitu chataka takwa. Jambo lolote kama halina takwa huwa halina maana. Kila kitu, mwenye kusikiza atakaye na takwa, mwenye kutoa darasa atakaye na takwa, mwenye kuswali atakaye na takwa, mwenye kufunga atakaye na takwa, mwenye kufanya jambo lolote lazima awe na takwa. Kama hana takwa, basi jambo lake halina maana. Maana takwa ni ufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu na uepuke makatazo. Katika kuoa ataka takwa, katika kuwa na watoto atakawe na takwa, katika kufanya kazi atakawe na takwa. Kwa sababu la'allakum tattaquna, nyinyi mkifunga ndio mtamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hikma za somo ni ule tajiri ajue neema Mwenyezi Mungu na mshukuru Mwenyezi Mungu na wakumbuke wale maskini kuwasaidia. Yani katika Ramadhani ule tajiri akumbuke neema Mwenyezi Mungu, akumbuke kwa mimi nilikuwa katika neema, lakini leo nimekuwa nafunga, basi niko sawa sawa. Ndio mmoja aliulizwa, wewe na ndugu yako mkubwa nani? Akasema yeye ni mkubwa, lakini ikiingia Ramadhani sote huwa ni sawa sawa, kwa sababu sote funga pamoja, funga pamoja, hakuna cha mkubwa, hakuna cha mdogo, hakuna mwanamke, hakuna mwanamume, hakuna tajiri, hakuna maskini, watu wote hufunga. Na ule tajiri pengine katika mananti ilikuwa hajui ile taabu ya ndaa, lakini sasa akifunga Ramadhani na taona yeye ndahini, kumbe na maskini pia na ndaa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, ayu sadaqati afdal, sadaka bora ni sadaka gani? Mtume akasema as-sadaqatu fi Ramadhani, ni sadaka katika Ramadhani. Yani sadaka bora ni katika Ramadhani. Katika hikma ya somo ni mtu kupata siha. Hili somo ni siha. So na somo labda utakuwa dhaifu, utakuwa huna nguvu, ni siha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sumu tasihu, fungeni mtapata nguvu. Pengine utaona swala kufunga ni ndaa, itakuwaje utapata nguvu? Kule kuketi na ndaa ndio kupata nguvu.
Kwa sababu wewe katika tumbo lako una mashini ya kusaga chakula, na mashini yako miezi 11 yafanya kazi, yasaga chakula tu, saga tu saga. Lakini ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi kipindi hichi mashini yako huwa haifanyi kazi. Wewe kama kwa malanti wakati kama hunu ungekuwa ushakula wewe, ungekuwa ushashiba na mashine inaanza kufanya kazi. Lakini leo umeketi na ndaa, ile mashini ya pumzika, ile mashini hiyo ndio repair yake. Unajua ukiwa na tukutuku, ukiwa na gari, lazima kuna muda fulani, kuna wakati fulani lazima upeleke gereji kafanya service. Kama ukipeleka kufanya service, ile tukutuku yako na ile gari yako mwisho utaiweka juu ya mawe, itaharibika. Sasa service yako ni huku kufunga. Huku kufunga ndo sawa. Sasa wewe kama hutaki service, ujue mashine yako itafanya kazi kisha itakwenda kunoki. Na wazungu wamechunguza, wasema kwa kuwa Waislamu kuna maradhi fulani hayawapati kabisa Waislamu wote, na sababu ya kutowapata ni kwa kuwa wao wafunga mwezi wa Ramadhani. Kule kufunga kwao ile mashine kupumzika, na ndio repair. Maana repair yake ni kule kufunga. Sio utake repair ukasema si ngoja niende gereji ama niende daktari mwambie amfanyie repair tumbo langu. Hakuna repair, kule kuketi na ndaa ndio repair. Na ukumbuke kuketi na ndaa si kwa Mwenyezi Mungu labda amekuonea ama amekudhulumu ama amepata fadhila. Kila ile ibada ina hikma yake. Ile ibada ina hikma yake. Ile swala pia kule kurukuu, kusujudu kuna hikma yake. Wengine walikuwa wakiumwa na kitwa wakaambia waswali, kule kuswali ikawa ndio dawa yao ya kitwa. Wengine walikuwa wakiumwa na matumbo, ina Abu Huraira alikuwa akiumwa na matumbo, Mtume akamwambia nataka swali. Kule kuswali ndio ikawa nini? Ndio dawa. Ile swala yenyewe ni tizi, kule kuinama, kuinuka. Hata wazungu wenyewe wamesema kwa kuwa mwanadamu haya mambo ya internet, mwanadamu haya mato yake huwa hudhurika. Kuna vitu fulani hudhurika katika mato, pengine kuangalia simu katika giza, pengine kuangalia TV ukazima taa, pengine kuingia katika macondition, pengine kuna mara fulani yani wewe wadhurika ile mato yako. Lakini akasema Muislamu au mwanadamu huyu akisujudu kila siku, akipata masaa fulani ya kusujudu, basi yale madhara huwa hayampati. Ile sida pia imeonekana kwa kuwa ndio faida moja katika faida ya mato, kwa kuwa wewe hutokosa nuru ya mato kwa sababu kwa wasujudu. Kule kusujudu pia kumekuwa kuna faida, na kila jambo la Uislamu lina faida ndani yake. Ikiangalia kutinda kuna faida, kule kutinda mnyama ile damu mbaya hutoka. Lao kama kutinda yule mnyama ile damu mbaya hubakia katika nyama yake, na ukila ikawa ni madhara. Kule kutamba pia chooni pia ni faida, kwa sababu kule kutamba huwa ni jamsi fulani wewe huwa waoa. Lao wewe utambe utakuja kupatikana na maradhi fulani. Na mambo haya ni wakia, si kwa ni mambo yamesema tu, watu wamegundua na wameona. Kama kulikuwa na watu wawili walikuwa wakifanya kazi, mmoja alikuwa si Muislamu, mmoja ni Muislamu. Ule Muislamu kila akienda chooni huenda na ndoo yake, kigileni chake kwenda kutamba. Ule mwingine tisho ziko chooni. Basi akaendelea yule akawa mgonjwa yule kwamba ndio kufa kutamba kwa tisho. Akajaribu madaktari, matibabu, akapata na maradhi ya bawasiri. Akamuuliza yule Muislamu, mbona wewe ukienda chooni unaenda na maji, kwani ile flash haifanyi kazi? Akamwambia flash haifanya kazi, lakini mimi nikienda chooni katika sheria yetu kwenda tu sisi tutambe kwa maji. Akabasi na mimi nitafanya hivi. Yule akafanya, akafanya, muda baada fulani akaenda kupimwa, ambaye maradhi yako muondoka. Kule kutamba kwake hiyo ni ndogo tu, je mwingine ya kufunga. Lakini kufunga hutoweza kupata faida mpaka ufuate nidhamu ya kufunga. So wewe umefunga, ikifika magharibi ufanye deni sasa. Mimi sikunywa chai asubuhi, sikunywa chai saa 4, sikunywa chai, sikula saa 6, sikunywa chai saa 10, sikula magharibi, sikula baada ya isha, ngoja niandike sasa. Haya, uanze tena upakie mpaka overload wewe. Utopata faida ya kufunga sasa. Ule ule mpaka utaka mpaka kuinuka umekuwa huwezi sasa. Umekuwa ujizungua huku kujizungua huko tu. Ujitie maradhi na mwana kitwa na nini, kumbe pengine pale pale mezani usindie kwa kula sana. Hapo utakapopata faida ya kufunga. Kula fa thuluthu li ta'amihi wa thuluthu li sharabi wa thuluthu li nafasi. Mtume Mtume ashakupangia sallallahu alaihi Muhammad. Amwambia wewe ukitaka wewe uwe na siha mzuri, basi gawanya tumbo lako sehemu tatu. Thuluthi moja kula, thuluthi moja kunywa, thuluthi moja weka ya kutoa pumzi. Lakini wewe zote za kula, hata kunywa nini? Zote za kula, ya kutoa pumzi ni ule mpaka utoe pumzi, onekana kutoa pumzi. Mbona wana na nimeshiba sana mimi. Hapo utakuwa huwezi kupata faida ya kula. Na maradhi mingi kutokana na shibe. Katika faida ya somo ni kumfanyisha mtu awe na subra. Ndio kaambiwa asiyamu nisfu sabri, kule kufunga ni nusu ya kusubiri. Bali hata wanazuoni pia wasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa kuwa wale wenye kusubiri Mungu atawalipa ujira pasi na hisabu, yani hawana hisabu. Wakasema ni wale wenye kufunga, aswabiruna aswaimuna, wale wenye kufunga. Maana kule kufunga ndio subra. Subra hugawanyika sampuli tatu. Subra na sampuli tatu: asabru fi taa, wasabru anil maasi, wasabru min almusiba. Yani kuna kusubiri katika taa, kuna kusubiri katika maasia, kuna kusubiri katika balaa na msiba. Lakini ukifunga subra zote tatu zipata. Asabru fi taa, kusubiri katika taa, maana umefunga. Hii ni kufunga ni taa. Kwa hiyo umesubiri, hukula, hukunwa, wewe ni uko katika subra ya taa. Asabru anil maasi, ukufunga umesubiri na maasi, ufanye maasia, ufanye madhambi. Kufunga si ndaa tu. Kufunga kuna uhakika wa kufunga. Uhakika wake ni kuata mambo alokataza Mwenyezi Mungu. Khamsun yuftirna saim, Mtume asema mambo matano utakosa thawabu ukiyafanya. Alghiba, ukisengenya; wanamima, ukitongeleza; wa qawla zur, ukisema urongo; wal yaminul ghamus, ukiapa yamini la urongo; wanadharu bishahwa, na kumwangalia mwanamke kwa shawa. Wewe ukifunga ukisema urongo, basi somo yako imebatilika thawabu. Mtume asema man lam yada qawla zuri wal amala bi falaysa lillahi hajatan fi yada ta'ama wa sharaba. Yani mtu ambaye kwamba aswata kusema urongo, basi Mungu hana haja naye kwa chakula kwake na kuna kwake, afadhali ale hana saumu tena, huna thawabu tena. Sasa hii saumu pia ni kule kuata maasia, ni subra ya kuata maasia. Na hii saumu wa sabru anil min albalaa, nenda kusubiri kutokana na balaa na msiba. Yani ni saumu ni katika ile mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfus wathamarat wa bashiri sabirin. Basi wala nabluwannakum, Mwenyezi Mungu asema wallahi tutawajaribu nyinyi, tutawajaribu nyinyi bishay'in min alkhawf, yani tutawapa kitu kichache kutokana na hofu. Hofu nini? Kuogopa, kuogopa sita, kuogopa wizi, kuogopa majambazi, ndio hofu. Imam Shafi asema al-khawf khawfu min Allah, muogopa Mwenyezi Mungu. Waljui na ndaa, chaka, maisha ndio haya. Sasa ndio mtihani wa ndaa, maana vitu viko bei iko juu, vitu viko senti hakuna, juu ndio ni chaka, hakuna mivua, mivua ikinyesha ni hiyo, imekuwa haileti mavuno yote, ndio ndaa. Al-Imam Shafi asema juu somo Ramadhani, ule kufunga Ramadhani ndio nini? Jua. Kwa hiyo ukifunga Ramadhani umesubiri na msiba, na wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali, kupungukiwa na mali ni kupata hasara, ni kuvundikiwa, ndio zaka pia ni nafsi min al-amwali. Wala anfusi ni kufiliwa. Ule ukifiliwa, ukimkosa mtu wako, ukiwa mwenyewe ukidhoofika nafsi, nafsi sikufiliwa hata kupungukiwa. Hata ukiwa mgonjwa ukipata maradhi pia nafsi makoshapungukiwa. Ulikuwa na siha, ulikuwa na nguvu, na ndio sasa watu wamekuwa hesabu maradhi. Kila mtu amekuwa mgonjwa, hakuna sio kwa mgonjwa. Huyu ana haya, huyu utaona maradhi hata ni kiajabu siku hizi. Utasikia huyu presha yake iko juu, huyu presha yake iko chini, huyu sukari iko juu, huyu sukari iko chini. Basi kwa nini hii level? Kwa nini hawaganyani? Yule juu kampa ile chini na yule chini kampa ile juu. Ndio mtu mmoja alipita barabarani akamwona mtu anandaa mpaka ameanguka chini, amelala barazani. Asikiandaa, amsikitikia sana. Akifika mbele akaja akamwona mtu mwingine ameshiba mpaka amezindizwa, mpaka amekuwa kutembea hawezi, ameketi mpaka shati amelifungua swa. Maka watu wengine waje wakashiba mpaka ile shati katika zifungo, maka vile alivyoshiba. Sasa Akiangalia yule nyuma hawezi kutembea kwa sababu ya ndaa, huyu wa mbele hawezi kutembea kwa sababu ya shibe. Akasema salala, basi siangeganyiana, huyu mwenye shibe sana angeliganyana yule mwenye ndaa tu, mpaka wote sawa sawa, na nini yule bwana ndaa na huyu kushiba, basi ganyane. Basi katika somo kuna nini? Aljuu, ndaa. Ile ndaa ina faida. Ndio utaona hadithi kadhaa kadhaa za Mwenyezi Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu katika hadithi kudsi asema kullu amali ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana zibi. Yani amali zote ni zako wewe. Mwenyezi Mungu kila amali ameandika thawabu zake. Ukiswali kuna thawabu zake, ukitoa zaka kuna thawabu zake, ukihiji kuna thawabu zake, ukisoma Qur'ani kuna thawabu zake. Kila amali ina thawabu zake, ukitoa kuna thawabu zake. Lakini saumu, illa saumu, Mwenyezi Mungu saumu ameivua, asema illa saumu fa innahu li wa ana zibi, saumu ni yangu mimi na mimi ndio nitailipa. Angalia Mwenyezi Mungu anavyopenda saumu. Kwa kuwa wewe amali zako zote ni zako wewe isipokuwa saumu, lakini saumu ni yangu. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema saumu ni yake? Kwani swala si yake? Hija si yake, zaka si yake, zote ni zake, lakini saumu ndio kitu kikubwa na ndio ibada pekee yake Mwenyezi Mungu hakushirikishwa nayo. Ibada zote watu hushirikishwa, masanamu hushirikishwa. Kuna masanamu watu wanakatufa kasukuka, kuna masanamu watu wanakapa chakula, kuna sanamu watu wasujudia, lakini hakuna sanamu hata moja aliyofungiwa. Ushasikia sanamu watu wamefunga sababu sanamu, lakini kwa sababu ya Mungu. Kwa kweli somo ni yake na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuilipa. Wewe tajiri akwambie ukifanya kazi fulani nitakupa hivi, ukifanya kazi fulani nitakupa hivi, lakini ukifanya kazini mimi ndio nitajua nitakachokulipa. Utakuwa ni malipo magani? Utakuwa malipo makubwa. Kwa saumu ni katika ibada kubwa sana. Bali Mwenyezi Mungu akasema inna liswa, Mtume akasema inna liswaimi da'watan la turadu, afungae ana dua harudishi. Yaani katika faida moja ya kufunga, ukiomba dua Mwenyezi Mungu hukujibisha. Ukiomba dua yoyote, wewe una chance, una mlango wa dua umefunguliwa. Ukiomba inna liswaimi da'watan la turadu, afungae utaona dua yake hairudishwi. Ndio utaona Mwenyezi Mungu alipoanza somo ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kisha akasema ayyama ma'dudat, kisha akasema shahru ramadhan, aya hizo, kisha mwisho akasema nini? Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Kwa kuwa mwisho kuna dua, mwenye kufunga ana dua. Tena Mwenyezi Mungu akamwambia ayyama ma'dudat, ni siku chache kufunga bwana, wewe miezi 11 kula, miezi 11 kula, masaa 24 kula, mwezi mmoja tu. Tena mwezi mmoja si masaa yote, ni masaa fulani, labda masaa 14 tu aketi ndani, masaa 14 mpaka masaa au masaa 13 na nusu, kuanzia saa 11 mpaka saa 12 na nusu ama saa 13 na nusu basi, yaani masaa yote kula. Wewe ukishakula magharibi kula, ikifika saa 11 funga, ukishakufunga basi keti ndani ayyama ma'dudat, siku 30 tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man aftara yawma min Ramadhan, mwenye kula siku moja katika Ramadhani basi na udhuru, hana udhuru wala ruhusa yote, basi Mtume asema hawezi kuilipa ile siku hata akafunga mwaka mzima. Ukala siku moja tu ya Ramadhani. Je, ukala mwezi mwingine? Maana utasikitika, utaona Waislamu wengine Ramadhani hula, Waislamu wengine utaona ingia zibandani wakienda wakala, Waislamu wengine utaona hula majumbani. Tena ukitolea udhuru, mimi ni mgonjwa, mimi nina asa, mimi nina kitwa, mimi nina homa, sijui mimi mguu niuma, ati hula mguu unakula wapi na wapi? Mguu wako unakula umefungamana wapi? Kitwa kimefungamana wapi? Wewe una homa, mwenye homa huwezi kuweza kula, wewe una homa. Mtu akiambiwa una homa huwezi kula, sasa utakuwaje ule? Tena sema ni mgonjwa na ule kweli kweli, upakie sawa sawa. Hata kama ni mzima ungelikuwaje wewe? Wewe mgonjwa hula kweli kweli bwana. Bwana mimi mgonjwa bwana. Tena nataka kula kama kawaida, asubuhi pike chai, mchana pike chai. Kuna sheria zake, kuna ahkamu zake. Ule mgonjwa ale tena kia ameshindwa. Lao ni mgonjwa ameambiwa asipokula hatopoa, au akashindwa na kufunga, basi hapo ndo atakula, lakini kama haweza, faman tatawwa khairan fa huwa khairun lahu wa Khairu, mkifunga bora zaidi. Hata kiwa mgonjwa ukiweza kufunga ni bora zaidi. Bali maradhi mengine yamechunguzwa, kule kufunga pia ni dawa. Kama mfano wa pressure, mtu akina pressure akifunga ni dawa, kwa sababu tunaona wale wenye pressure akimaliza kula hula dawa, akimaliza kula. Kwa nini? Kwa sababu anapokula ile mashine hufanya kazi, na ile pressure ni damu, ni damu kuchemka. Hata ikiwa huli damu haichemki. Wengine ni madhuru. Kuna wengine wale ambao kwamba pengine na maradhi ya sukari na sukari yao iko juu kabisa, hawezi kuketi na ndaa, basi wataruhusiwa kula. Pengine ni mwanamke ana mimba, mimba ile asipokula waregea ukosa nguvu, aweza kula. Pengine mwanamke anyonyesha mtoto, mtoto ule asipokula atapata maziwa, atakula, lakini kuna hukumu zake, kuna namna ya kula. Wewe ukiwa na mimba utaangaliwa, ikiwa umeogopea mtoto utalipa na utatoa faini kibaba. Ikiwa ujiogopea wewe utalipa bila ya faini. Kuna tofauti baina ya kunyonyesha na mimba. Ukila kwa sababu ya kuogopea nafsi yako basi utalipa tu, lakini ukila kwa sababu ya kuogopea mtoto atakosa maziwa au atakosa nguvu, basi hapo utalipa na utatoa faini. Yaani utatoa kibaba nusu kilo kila siku moja, utalipa na utatoa faini. Kama ni mtu mzima, kuna wengine ni wazee wazee kabisa, hawezi tena kufunga, basi hao hutolewa kibaba tu wao, yaani hutolewa faini wao, hawezi tena kufunga. Ikiwa unadaiwa ni mgonjwa, ulikula mwaka jana, basi umelipa kabla ya leo. Ikiwa wewe una deni la mwaka jana, basi itabidi wewe ufanye nini? Ulipe na utoe faini. Na ikiwa wadaiwa miaka 10, basi utafanya hesabu ya miaka 10. Mathalan wewe katika mwaka 1990 ulikula siku 5, tena ukula kwa ugonjwa, basi wewe itabidi upige hesabu ya faini miaka mingapi? Miaka 12 upige hesabu hizo siku 5 upige mara 12, nusu kilo upige mara 12, kisha ndio utoe faini na ulipe, na utapata na madhambi pia, kwa sababu umechelewesha. Ikiwa wewe ni mgonjwa ni hayo. Ikiwa mwanamke uko katika hedhi, uko katika ada zao, uko katika nifasi, basi mwanamke pia naye wafanya nini? Wala tena angalia ajabu, mwanamke kana hedhi akiwa na nifasi aambiwa swala halipizi, swala halipizi, lakini saumu lazima alipe. Swala halipizi, saumu utaambiwa lazima afanye nini? Alipe. Hii ndio katika ajabu ya sharia. Ukila kwa kusahau, pengine mwanadamu umefunga, basi wata saumu yako itaswihi. Lakini ikiwa umesahau, sasa tafadhali malizeni tupa soda, takuwa saumu yako isha. Ukikumbuka hata kama iko mdomoni ataka uteme. Ikiwa ni msafiri, kuna wengine ni wasafiri. Wasafiri hugawanyika sampuli mbili. Kuna wengine kazi yao usafiri ni makondakta wao, au ni madereva, au ni matamboi, siku zote usafiri. Ikiwa kwenda Lamu, ikiwa kwenda Nairobi, ikiwa kwenda Busia, ikiwa kwenda Malaba, ikiwa kwenda wapi, ikiwa kwenda Tanzania, yeye ni kondakta wa gari, yeye ni dereva wa gari. Mtu kama huyo haruhusiwi kula, lazima afunge. Kondakta, tamboi, dereva lazima afanye nini? Afunge. Asi msafiri au nahodha ule. Kwa nini sasa? Na Mwenyezi Mungu anasema makana minkum maridha wala safari, kwa sababu le ikiwa yeye atakula kisha atalipiza nini lini? Na siku zote usafiri. Yeye siku zote usafiri. Mwambie ile siku ya kulipa ni ipi? Kwa hiyo lazima afunge kila siku. Ikiwa wewe ni safari kuzukia, ni wewe umesafiri, basi utaruhusiwa kula. Lakini kuna masharti ya kula, sikujibia tu ana niko safari bwana. Waliadhu billahi min dhalika, wengine kwambia msafiri kafir. Msafiri kafir. Musafiri muslim si kafiri, waweza kafiri. Wajiita kafiri kwa sababu ataka kula mali. Kusafiri kuna sharia yake. Waambiwa safari yenyewe mpaka uondoke katika mji kabla ya kuingia wakati wa alfajiri. Wewe kusafiri basi uondoke Malindi saa 9 za usiku ama saa 10, basi hapo tena ndio utaruhusiwa kula. Lakini ukiondoka saa 1 basi wewe utakuwa wewe huruhusiwi kula. Ukiondoka saa 1 asubuhi au saa 2 au saa 3 ama Saa 5 zote uruhusiwi. Tena safari hiyo ni safari ya taabu, sio safari za sasa. Safari za sasa ni raha. Ndio ukisafiri ni raha zaidi kuliko kuweko mjini. Ala sabili mithali, nenda Nairobi wewe, ushakuingia kwenye gari yako sleeping coach pale ushaweka balala makini, wewe unalala tu hapo Nairobi, hakuna nini. Ikiwa mtindo kushuka pale huwezi kula biriani 500 pale, pilau 600, utakula nini sasa? Mbona siku nyingine hapo kwamba hu Ramadhani mbona huli pale, ati Ramadhani unandama. Maana ukipita pale huli chochote. Ungia ukajisaidia kama na gari paketi tu, ikizidi nunue maji shilingi 25 basi. Lakini Ramadhani ufanya unandama. Maana Ramadhani mwezi wa ndaa, huwezi kustahimili ndaa. Ni makosa. Ama wewe una udhuru, ni mgonjwa, ama ni msafiri, ukawewe wala mbele za watu. Ni makosa pia, lazima upate heshima ya Ramadhani. Wewe ni mgonjwa, basi ule ndani. Wewe ni msafiri, ule kwa siri. Lakini wewe makini mwenyewe utashuka kwenye basi ununue vitu, umeingia na soda yako mwenye baridi, hata una habari, msafiri bwana msafiri, hapo haiwezekani. Watasumu khairu. Zamani ilikuwa safari ni taabu, watu wakaenda kama jangwa, watu wakapanda ngamia, wakaenda kama jabali, jua lilikuwa ni kali kabisa, ilikuwa hakuna kivuli, basi wakaruhusiwa kwa sababu ya dharubu na taabu za safari, wakaruhusiwa. Lakini wewe uenda Mombasa, hula Mombasa hapo, wenda Lamu hula kitu gani cha masaa 4, masaa 3, masaa 2 cha kufanya wewe ule siku mzima? Basi ile hukumu za ule mtu kwamba ni mgonjwa ni hukumu zake. Mgonjwa awe ameambiwa na daktari asipokula dawa maradhi yake yatazidi. Mgonjwa ambaye amekosa nguvu, tena mgonjwa sokula sio mgonjwa alai, ukila si mgonjwa. Ukiweza kupakia wewe mgonjwa kuja sima, mgonjwa za kula sima. Mgonjwa hawezi kula bwana, hata kuna maji, hata kuna juisi, hata kuna uji, ndio mgonjwa. Huo ndio ruhusiwa kula. Na ukila tena usile kwa mipango. Sio ni mgonjwa basi mimi ni mgonjwa ndo ule kirasmi official mgonjwa mimi. Piga asubuhi zote sawa sawa, mchana piga sawa sawa, piga wali, piga makuku, mgonjwa mimi. Udanganya watu tu. Basi katika faida za somo husaidisha kwa. Angalia faida somo ni darasa sasa. Hebu kwa nini umalanti tuende darasani wakati mtabakia nini? Uradhi wenyewe kustahimili kutoka sasa. Baada dhuhuri tuambia keti darasani. Basi hukuona darasa kwa wakati huu. Lakini sasa darasa kwa tayari, ni alasiri kwa tayari darasa, ni baada ya darasa. Yaani zile nyoyo Mwenyezi Mungu ajabu fanya sahali itwa. Wewe faradhi yenyewe nyingine kushinda, lakini Ramadhani ndio utaswali tarawih raka 20. Hebu nakwambia malanti hivi swali usiku. Uswali tarawih hakuna malanti, lakini jaribu kuswali tu wewe. Hiyo isha yenyewe mambo kazi. Hii ndio katika faida moja kwa kuwa Mwenyezi Mungu Ramadhani husaidisha kwa hata ile ndaa yenyewe pia husaidisha. Wale wewe angalia wale ni kufunga sita, wale ni kufunga siku ya Jumatatu Alhamisi, wanaposikia ndaa. Wewe Ramadhani utafunga lakini siwezi sita wala saba mimi. Hiyo Ramadhani ni haba kufunga mimi. Yaani Mwenyezi Mungu kufanya sahali. Kisha Mwenyezi Mungu hukulainishia moyo wako. Mwenyezi Mungu hulainishia na ukupa nafasi. Angalia Ramadhani utakuwa na nafasi zaidi kushinda Malanti. Malanti ndio unaona uko kwenye spidi tu. Ramadhani utakata kupumzika, wakati akili yako kutulia, wakati wa kusoma Qur'ani. Malanti wasoma Qur'ani, Malanti wapumzika, Malanti kisha kuinuka wewe basi wajana nahara maasha wewe. Huna tena break tena wala sio tena uzunguka wewe kama ile pia tena. Lakini Ramadhani utakupumzika. Basi hili ndio haya ni machache tumeweza kueleza kuhusu saumu, na kwa saumu ni moja inayovuta shahwa. Hata wale mabarobaro wameambiwa, ya mashara shabab man istata'a minkum albata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Enyi mabarobaro, aweza kuoa na aoe, au siweza kuoa, sababu kule kuoa aghadhu lilbasar wa ahsan farj, utahifadhi macho yako na utahifadhi tupu yako. Ukioa kuna faida macho na tupu utahifadhi. Wa man lam yastati, ikiwa huwezi sasa, fa alayhi bisawm, funga. Ikiwa barabara huwezi kuoa, funga. Kule kufunga ndio dawa yako, fa inna la uja, si badali. Usione kwa kule kufunga ndio badali ya maana ukifunga toka kama unalala na Shahwa yako, yani ni shahwa. Unajua wanadamu ana faida fulani. Tumbo likishiba ziungo huwa na ndaa. Tumbo likishiba ziungo huwa zina ndaa, na ziungo zikishiba tumbo huwa lina ndaa. Sio, umenifahamu? Tumbo likishiba ziungo zako huwa na ndaa, na ziungo zikishiba tumbo huwa na ndaa. Ndio sawa. Sasa tumbo lina ndaa, ziungo zimeshiba. Sasa hata huwezi kufanya lolote, hata kalamu huwezi kuinua sasa. Lakini ndio umeweza kufuturu tu, umechangamka, utafikiri ni yaani umekuwa mwingine, umekuwa una haraka, uko tayari tena, uko tayari kuzunguka. Sasa hata ukiniona buibui utakata kumwangalia, lakini ukisha kufuturu unaona kuzengea masoka utea upita kwa wapi utarudi kwa wapi hawa. Wallahu rasul.